Moses Kuria, please, can you get a vocal regulator for our President William Ruto for him to minimize how much words he's saying to the people of Kenya? Kwa sababu imefika mpaka wanyama wanakataa neno yanayotamkwa na William Ruto. Wanyama wanakataa. What about you? Kanisa wamekuwa nafiki kwa sababu yale ambayo yametajwa katika Biblia inastahili ahubiriwe vile Pastor Lai alihubiri kama Ruto ako hapo hapo. Amwambie live, ambia jirani yako wewe ni mwizi. Na wakati alikuwa na Abdulsamad karibu yake. Kwa hivyo Abdulsamad aliambia Ruto wewe ni mwizi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
And all members of parliament. Mr. Chairman, nataka kuanza na Ruto, kanisa na sadaka. Katika kitabu ya Hosea 4:18 wanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kaka usiende.
Na kwa kutoa sadaka simlaumu Rais Moi, kusilaumu William Ruto, na laumu kanisa.
Proceed.
Biblia inasema wakati
Ni sawa, ni 4:6. Alikuwa pale pale kuhosea. Sawa kambi. Wewe ni Muislamu, Mkristo kambi.
Hosea 6:18.
Thank you.
Thank you. Wanasema siku ya hukumu, hukumu itaanza na kanisa. Kwa hivyo hukumu ikija haitaanza na Ruto, itaanza na hawa watu ambaye wanahubiri makanisani ambaye Ruto anapeleka pesa. Katika kitabu ya Yakobo inasema hivi, ulimi ni kiumbe kidogo lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hivyo kile kitu kinamsaliti na kunamuuza President William Ruto ni ulimi wake. Ruto ana ulimi mbaya na mchafu. Kwa hivyo mimi naomba wale washauri wake wa kwanza, advisors of the president, Itumbi, Moses Kuria, please, can you get a vocal regulator for our President William Ruto for him to minimize how much words he's saying to the people of Kenya? Kwa sababu imefika mpaka wanyama wanakataa neno yanayotamkwa na William Ruto. Wanyama wanakataa. What about you? Kanisa wamekuwa nafiki kwa sababu yale ambayo yametajwa katika Biblia inastahili ahubiriwe vile Pastor Lai alihubiri kama Ruto ako hapo hapo. Amwambie live, ambia jirani yako wewe ni mwizi. Na wakati alikuwa na Abdulsamad karibu yake. Kwa hivyo Abdulsamad aliambia Ruto wewe ni mwizi. So other churches should also do the same.
Honorable member,
Other churches should also do the same and preach the real gospel of the kingdom of God to William Samoei Ruto. Sana sana kwa midomo yake kile ambacho anatamka. Nikiachana na hayo, sitaki kuingilia dini sana kwa sababu wako na dosari, kwa sababu Professor PLO Lumumba amesema Christianity has become a multi-billion shillings enterprise. They no longer preach the gospel. They preach the gospel for 3 minutes and about money for 3 hours. That is what they do. I leave aside. Nakuja kwa Raila Amolo Odinga. Wakati alikuwa KICC akisoma ile mkataba imeandikwa MOU ambayo Wakenya wengi naona vile mnakuja hapa, you don't know even the title of what Sifuna read. What Sifuna read is as follows. The social, political, economic problems facing the people of Kenya. Haikukuwa na kitu yoyote ambayo inahusu 2027. It was because of your social problems, political problems, and political problems. And I want to tell these two madmen, I call them two madmen, who are dancing before a psychiatrist.
Wakati Raila alikuwa anatoa ujumbe wake, Raila alitoa usemi fulani akasema, "It takes a madman 2 seconds to destroy a bat, but a carpenter, it takes time and money to build the same bat." Inamaanisha hivi, inachukua wenda wazimu kuvunja stool ambayo umenunua kwa sekunde moja, lakini yule mseremala ambaye alitengeza ile stool inamchukua muda na wakati na pesa ili atengeze stool. Raila was so confused that he doesn't know hiyo msemi ilikuwa inaongea kumuhusu. Kwa nini? Kwa nini? Raila has taken time to build his political career for 30 years. Amechukua for 30 years kutengeza hiyo career, lakini alibomoa kwa siku moja kwa kusign MOU na President William Ruto. Ya pili, mimi sioni kama Raila alienda kwa Ruto. Kulingana na mimi, ni Ruto alimtafuta Raila Amolo Odinga kumpa hai ya kisiasa, kwa sababu Ruto is politically dead. So the person who is making President William Ruto to become the president or to be believed or to be assumed to the president is now who? Raila Amolo Odinga. Na nini ilisainiwa? Kuna mkataba mawili pale alikuwa juu ya meza, lakini Wanakenya wanajua moja tu, ile ambaye Sifuna alitangaza. Lakini kile kitu ambacho nataka Wakenya wajue kabisa kabisa ni ile National Assembly Dialogue Committee, ile ndo kuna kizungumkuti. NADCO report ndo kuna kizungumkuti. Hii ambayo ilisomwa na Sifuna ilikuwa ni kudanganya wajinga, kwa sababu Biblia nasema wajinga ni chakula waerevu. Kwa hivyo mlipewa chakula ili washibe wale Kalonzo Musyoka, William Ruto na whatsoever na Raila Amolo Odinga. Kizungumkuti iko kwa NADCO report. Je, NADCO report inasema nini? And Mr. President, you cannot stop an idea whose time has come. It doesn't matter how powerful the army is. The idea has come, and the idea is Ruto must go home. That is the idea. Ruto must go. Why? Why should Ruto go home? Wazazi wengi wananiangalia hapa saa hii, hawajui hata CBC ni nini. Watoto zao wanaenda wanaimbishwa, wanarudi nyumbani, you don't care. Kuna wazazi hapa wako na watoto university, hawajui maana ya new university funding model. Hizo ni vitu za Ruto. Tulikuja hapa tukaelezana SHA, Wakenya walikuwa wajui SHA is dead. Ruto want to divert our attention ili msifocus kwa yale vitu muhimu ambayo yanahusika hii nchi. Twende kwa NADCO report. NADCO report, hakuna nchi inaweza badilisha katiba kwa sababu ya mtu mmoja kwa jina ya Raila Amolo Odinga. And if this country and parliament can go to the extent of changing or amending the constitution in order to fit Raila Amolo Odinga, then we don't have a country, we have a banana republic. NADCO report.
Order. Order, order. Order. Order, bwana Chaka umechangia. Order. Tulia. Na ukichangia kuingiwa. Bape. Bape tulia. Tulia, tulieni, tulie. Bape. Bape, una swali? Njoo uulize swali. Uliza swali yako moja.
Nataka niulize rafiki yangu, NADCO report ilitengenezwa na wakina Kalonzo. NADCO report ililetwa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga ama kwa sababu ya Wakenya? Na ilikuwa inasaidia vipi? Atueleze hapa.
Asante, asante sana.
What is it?
Exactly. What is NADCO report? NADCO report Ilikuwa ni dialogue ya parliamentary committee between members of parliament from ODM na UDA. NADCO report ilikuwa na zile sehemu za kubadilisha sehemu za katiba, na kabla NADCO report haijabadilishwa lazima wanabunge wapitishe sheria 9 katika bunge ndio NADCO report ifanye kazi. Na nitawaeleza hizo sheria 9 ni zipi na zile ambazo zinahusu Raila Amolo Odinga direct from the NADCO report.
Mr.
Can I go on?
Professor, that chapter is very wide.
No, just I'll go very fast. I'll go very fast.
No, listen to me, Mr. President. I'm the one who is giving directive. Now when you say sasa hapana, are we committing? Hey, no. Give me my time, I take on my duty. Now, it is not you to direct me. Okay, proceed, Professor.
Let me finish alafu
Proceed. No. Listen to me. Proceed.
NADCO report. NADCO report point number 1 is the creation of opposition leader and 2 deputy opposition leader. That is number 1. Na huwezi kubadilisha structure ya parliament by the virtue of the constitution article 255. Huwezi kubadilisha operation na structure ya bunge kwa sababu ya kucreate opposition leader. Number 2, there is creation of prime minister position with 2 deputies.
The counter is winding up. Is winding up. Is winding up. Kuna misleading the house, kuna huyu analalamika amepata time mbili, huyu nitashika ipi? Is misleading.
Let me teach Aluda. And if you're a man enough, come here, you teach me on NADCO report.
Mr. Speaker,
Don't speak from the terraces.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, when you talk of opposition leader, you are talking of changing the executive system of governance. So that one needs a referendum, not a parliament.
And let me teach him. I told him you cannot change the structure of the parliament by the virtue of quoting Article 255 of the Constitution. It is upon you now to go down to the Constitution and tell us what Article 255 says.
Thank you.
And I'll tell you why. I'll teach you free of charge. I'll teach you free of charge. Mr. Aluda, Article 255 speaks of what we call basic structure doctrine. And if you don't understand what the meaning of basic structure doctrine is, you cannot change the essential pillars of the Constitution without going to referendum.
Members. Order, Professor. It is this way. I think tomorrow we can have this discussion.
Good.
And whereby, listen very carefully. I want Mr. Professor and Mr. Aluda, and I have seen you a call saying that is lying to the house. Tomorrow now, you will give us the fact. We shall have the same debate of that medical report and what's supposed to be done. Kindly, Professor, I wind up ndio tupatao wengine wamalizie.
Let me wind up. And then tomorrow, come with a copy of the Kenyan Constitution 2010 for us to read it point blank.
Yeah. Mr.
Nikimalizia,
Ngoja, Mr. Bape. Mr. Bape. Mr. Bape, kindly respect the speaker. That's why I have said tomorrow we shall have the same discussion. So just summarize, Mheshimiwa, nimpatie mwingine.
let me summarize.
Yeah, summarize.
Raila Amolo Odinga alisema he was consulting before joining President William Ruto. We are asking Raila Amolo Odinga, were you consulting before the draft of this MOU before, or were you seeking for consultation after the drafting of this
Thank you.
MOU?
Thank you.
And now we are telling Raila Amolo Odinga, the next place Raila Amolo atafukuzwa. Just a minute. The next place Raila atafukuzwa, and you not, it is Central, Ukambani, Meru na Embu. Kwa nini?
Thank you. No, Mr.
Wakati wa launching ya hiyo, just a minute, just
Mheshimiwa, stop there. Tomorrow I have given you a favor of 15 minutes. Mr. Bape, you don't have any authority to direct me whom to give.